Wafanyabiashara katika stendi kuu ya mabasi wilayani Babati mkoani Manyara wameelezea athari kubwa wanayoipata kutokana na baadhi ya mabasi ambayo hayaingii katika stendi hiyo, huku mengine yakisimama na kupakia abiria katika vituo ambavyo sio rasmi na havijaidhinishwa na mamlaka husika bila kuchukuliwa hatua zozote, hali ambayo imeibua sintofahamu kwa wafanyabiashara hao, huku wakiomba ufumbuzi juu ya suala hilo. Sintofahamu hiyo imejiri kufuatia tamko la Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Mwigulu Lameck Nchemba siku kadhaa zilizopita aliposema hakuna ulazima kwa mabasi yaendayo mikoani kuingia katika kila stendi hata kama hayana abiria wa kushusha katika eneo hilo. Baadhi ya wananchi wameiomba serikali kuliangalia suala hilo kwa kina ili kuweza kuwasaidia wafanyabiashara hao, kwani baadhi ya mabasi madogo yanapakia nje ya stendi ambapo ni kinyume na utaratibu wa vituo hivyo vya kupakilia abiria na mengine yakisimama kwa zaidi ya dakika 5 katika sehemu isiyo rasmi.
Zilikotoka zilianzia stendi huko, sio na terminal zao, sawa. Kwa hiyo zikija hapa, hata kama stendi hazijaingia ziko kwenye terminal zao, hatuwezi kuzilaumu. Alafu pia agizo limetoka kutoka ngazi kubwa, wewe mkurugenzi, tutakulaumu tu bure, itakuwa uongo, sawa bana, hatuwezi kuzilaumu. Lakini je, gari zako zinazoanzia Babati Arusha dakika 5 za nini? Maanangu iko hivi, kuna gari tutazidhulumu kwa sababu gari inatoka Kondoa, Costa, Vatican, Ndeuri anatoka Singida, kuna haya matata ya kupita. Sasa leo huyu ukizinyima hizo dakika 5 kupakia, sasa ana rati la kwenda kule Singida kufanya nini kama unamkataza pia asipakie dakika 5 mjini? Mjini lazima apakie dakika 5, lakini gari zinazoanzia ndani ya mji lazima jiza zianzie hapa. Gari yani hapa soso kubwa, mkurugenzi, mimi nikwambie tu ukweli hapa, tusidanganyane. Hapa issue kubwa, gari zinazoanzia ndani ya mji wako, kwa nini zianzie mjini? Hizi gari za kupita Vatican mbona zinaingia hapa? Zinapakia mjini na zinaingia hapa. Huyu bajaji hajawahi kulalamika Vatican inapakilia pale kona Mrara. Lakini unakuta ni Costa limefichwa huku nyuma. Sawa. Abiria anakusanywa anawekwa pale, anapelekwa nyumba kama mtu anaenda kuzoa mirungi.
Pale anaposhuka anapanda mwingine. Kama unataka kupakia ofisini kwako, pitia stendi, usifungue mlango, lipa ushuru, kasimame ofisini. Kama yani pale ofisini kwao wanatakiwa wasimame, washushe wakiwa wameshaingia stendi. So waunge hapa stendi wakasimame kule mahakamani, sijui TANESCO, sijui wapi, waanzie stendi. Kama tutauza pipi, juisi, maji, wakasimame kwenye ofisi zao.
Mimi ni mamalishe, nimeanza kazi ya mamalishe toka mwaka 2000 mpaka leo, lakini hali halisi ndio kama hiyo. Anakuja mteja mmoja, unakaa masaa 2 matatu, ndo anakuja tena mteja mwingine. Nilikuwa nauza kuanzia kilo 5, kilo 10, lakini sasa hivi nimerudi mpaka napika kilo 2. Hazimaliziki, na maana itakayebaki narudi nazo nyumbani. Hii ni changamoto ambayo iliyokuja kunikuta mimi na wafanyabiashara wenzangu mamalishe kama mimi. Kwa hiyo hapa nilipo kwa kweli ni kitu ambacho nasikitika sana kwa stendi hii. Toka tamko la waziri mkuu kusema gari zipite nje, hii naye imetuletea changamoto kwa sisi wafanyabiashara wadogo. Imekuwa ni changamoto mpaka hivi unavyoona, hali halisi ndio kama hii, hakuna biashara yote inayofanyika katika stendi hii ya basi.
Abiria wakileta huku stendi, sisi tutafanya biashara, tutauza chipsi zetu shilingi 2,000 tutapata. Wakija hapa stendi tutauzia, na kwani kipindi cha nyuma walikuwa wanakuja stendi mara moja moja, wanakuja kule stendi ya chini, tunapata riziki zetu, sio kwamba tunakosa. Sasa hivi hatupati hata hizo riziki za yani, hata hizo riziki ndogo ndogo hizo za hizo gari ndogo ndogo zinazosimama huko mjini hatupati.
Hebu tusiingize siasa. Tukiingiza siasa hatutaweza kutoboa. Sawa, hatutaweza kutoboa kwa sababu leo wanatueleza hivi, kesho atakuja katibu wa CCM vijana na kupigia simu anakuambia acha ni wapiga kura wangu. Unaona? Sasa kama wale kule ni wapiga kura wa CCM, basi sisi kutakuwa Chadema. Ndio maana hatuthaminiki. Ndio maana yake.
Kwa upande wake, meneja wa stendi ya Babati ndugu Francis Mavere amesema changamoto kubwa katika stendi hiyo ni mabasi mengi kutokuingia katika stendi hiyo, huku mengine yakipakia na kushusha nje ya stendi, jambo ambalo ni kinyume na taratibu, huku akiweka bayana kuhusiana na vituo vyote vidogo vitakuwa ni kwa ajili ya kushusha tu na si kupakia abiria katika maeneo hayo, pamoja na kuwataka wasafiri wote kupandia mabasi katika stendi hiyo.
Kwa majina naitwa Francis Mavere, ni meneja wa stendi ya Babati mji. Changamoto sana sana zilikuwa zinajitokeza kwenye usafirishaji na abiria kutokufika stendi, kutokana na magari yalikuwa mengi yafiki stendi, wanapakilia mjini na kushushia mjini kule. Tumeweka maazimio kwamba utaratibu uliowekwa gari zote zipakilie stendi na abiria wote waje stendi, lakini vituo vidogo vya mjini Vitakuwa ni vya kushusha tu abiria kwa muda wa dakika 5. Kutakuwa kuna uongozi ambako kuna usimamizi ambao tutashirikiana na LATRA na askari wa barabarani pamoja na maafisa usafirishaji wa ofisini ili kufanya doria katika hivyo vituo ambavyo wanapakia abiria ambavyo haviruhusiwi.
Aidha, mkurugenzi wa halmashauri ya Babati mji CPA Shabani Mpendu amekiri kupokea changamoto hizo na kuzifanyia kazi sambamba na kuelekeza maeneo ambayo yalikuwa yanatumika kusimama kwa zaidi ya dakika 5 kushusha abiria kinyume na utaratibu, kwani utaratibu huo hautotumika kwa sasa kufuatia makubaliano hayo.
Nafuatilia shughuli za kila siku hapa, lakini changamoto sio hizi tu, tumezichukua hizi, tunaenda kuzishughulikia na mtapata mrejesho kupitia kwa viongozi wenu. Lakini kama nilivyosema awali, tuna kipindi kigumu kidogo kuelekea kwenye stendi mpya ambayo itafunguliwa sio miezi mingi kutoka sasa. Kama kuna changamoto nyingine yoyote, tushirikiane, tumieni uongozi wenu. Kama iko ndani ya uwezo wa meneja atamaliza hukuku, kama iko nje ya uwezo wake ataniletea ili tuweze kutatua, mfanye biashara katika mazingira ambayo yanakubalika. Tumekubaliana maeneo ya kona ya Mrara, mahakamani pamoja na TANESCO kwamba dakika 5 ni nyingi mno kwa basi la kawaida kushusha abiria, kwa sababu maamuzi haya yalifanyika katika vikao vyenye mamlaka nyingine. Tutapeleka kwenye mamlaka hizo tuweze kuwaita tena wadau, tukubaliane juu ya utaratibu sahihi wa kuufuata, lakini kwa dakika 5 kwa sasa hivi tunaona ni nyingi.
Changamoto kubwa ambayo wameieleza ni mabasi ama baadhi ya magari kutoshindwa kuingia katika stendi hii kulingana na tamko ambalo lilitolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kama mabasi hayana abiria ambaye anashuka katika eneo husika, basi si lazima yaweze kuingia katika stendi hiyo. Hali hiyo imeleta sintofahamu kwa baadhi ya wafanyabiashara, huku wengi wao wakilalamikia kutofanya biashara kwa baadhi ya bidhaa zao na kupelekea ugumu wa maisha kuongezeka kwa kiasi kikubwa. Kutoka hapa katika stendi ya wilaya Babati mkoani Manyara, mimi ni Junior Ladislaus na hii ni Wasafi Media.